Lazima tuseme vile mambo iko. Tuache kuuzia Wakamba uoga. Tuache kuuzia Wakenya uoga. Tuache kuuzia Wakikuyu uoga. Watu ambao wamepewa cheo kubwa katika serikali wakashindwa na kufanya kazi sawasawa, wakaondolewa maofisini, wakashindwa kusema yale ambao wanafanya, wako huko nje. Sasa kazi yao ni kuzunguka wakisema vile serikali iko mbaya, vile mheshimiwa rais ni mtu afanyi kazi. Lakini tunajua rais anajituma, anaweka ile tunaita mbitika aka aka. Mbitika aka? Mbitika aka? Yes. Lakini juu wao wako na pesa ya serikali, wanabebwa na magari ya serikali, wanakunywa mafuta ya serikali. Wacha niwaelezee ukweli. Kalonzo Musyoka anabebwa na magari ya serikali, analipwa mshahara kila mwezi na pesa ya serikali, magari yake inakunywa mafuta ya serikali, mabodyguard yako nayo ya serikali. Hataki kujua yule mwananchi yako hapa chini, yule anaumia, anataka maneno ya gani? Kazi yake ni kutumia hawa kina mama wanyonge hawa kupaki pale juu, kupiga kifua na kukataa kuhakikisha kwamba Kenya inasimama sawasawa, ofisi ya rais inakuwa respected. Wanataka kudunisha ofisi ya rais, na hii ofisi ya rais imekuweko kutoka 1963, ilikuwa na Kenyatta, ilikuwa na Moi, ilikuwa na Kibaki, ilikuwa na Uhuru Kenyatta, na sasa hiyo ofisi iko na Mheshimiwa William Ruto, na ni ofisi ya Wakenya wa Yatta, ni ofisi ya Wakenya wa Machakos, ni ofisi ya Wakamba wote, Wakikuyu wote, Wataita wote, Waturkana wote. Hiyo ofisi jameni ipewe heshima. Hiyo ofisi ipewe heshima. Sio maneno ya kuona mtu ambaye alishindwa na kazi, mtu anaitwa Munyoro, wanashikana na huyu ambaye amekaa kwa uongozi miaka nenda miaka rudi, kudunisha ofisi ya rais. Jameni,